Tunavyosema tunaomba maombi Mungu ikiwezekana auangushe huu ufalme au utawala. Wengi mnaona kama ndoto fulani hivi za mchana, lakini niwaambie katika historia ya Biblia, falme nyingi sana Mungu aliziangusha, watawala wengi sana Mungu aliwaangusha pale ambapo walikuwa hawamwakilishi Mungu. Biblia inavyosema wafalme wanatawala kwa msaada wa Mungu, lakini pia anavyosema Mungu utawala au wenye mamlaka wanatoka kwa Mungu, sio hawa ambao unajua wewe. Na ndio maana wengi mnakimbilia sana, oh, mnashindana mamlaka, mnapingana na mamlaka. Mimi niwaambie mamlaka tunayoshindana nayo ni ile ya kishetani. Biblia inavyosema kila mamlaka inayoamliwa imetoka kwa Mungu. Swali ni kwamba je, Mungu anaweza kainua mamlaka inayoshindana na yeye? Mamlaka inayoshindana na Mungu, je, Mungu anaweza kainua mamlaka inayompinga yeye? Kwa tunavyosema mamlaka imetoka kwa Mungu ni ile ambayo inasimamia haki. Haijalishi wameokoka, hawajaokoka, ni Waislamu, ni Wakristo, ila mfalme anayesimamia utu, anajali watu, anasimamia haki, huyo mfalme anatoka kwa Mungu. Mfalme anayekuwa kinyume na utu, yani kimfalme ambaye akiongoza yeye watu wanalia, watu wanaumia, watu wanajuta, wananungunika, wanamnungunikia Mungu, yule mfalme hatokani na Mungu. Ndio maana ufalme kama huo Mungu katika nyakati zote aliwaangusha falme kama hao. Kwa hiyo tunaposema tunaomba maombi Mungu aangushe ufalme, wengi mnaona kama ni ndoto fulani za mchana, lakini niwaambie ni kwa sababu ya upotovu mwingi ulioendelea sana siku nyingi, miaka mingi. Hata watu waliosimama kwamba wao wanamwakilisha Mungu walikuwa wanawakilisha tu matumbo yao. Wengi, kipande kikubwa cha mitume, manabii, si wachungaji, wengi walio wengi hawapo katika makusudi ya Mungu kuliokoa taifa na kuwafanya watu wawe salama. Ndio maana wao kazi yao ni kuwahubiria tu walevi na wavuta bangi na vibaka, wanyagongo, pombe, wezi wa kuku, wezi wachepukaji kwenye ndoa, lakini mijitu mijambazi sugu, mijitu mikatili, mijitu mijizi, mifisadi iliyoko serikalini, ili mradi tu inajiita mimi mwenye mamlaka. Hilo hata likitenda dhambi, wahubiri wengi, maaskofu na mitume hao huko hawagusi, kwa sababu wao sio kazi yao. Kazi yao wao ni uchungaji wa matumbo, ni kuchumia matumbo. Lakini tunavyosema ufalme huu unaangushwa, utaangua kwa sababu ya yale ambayo unayafanya. Mungu alipoona ufalme haumwakilishi yeye, maana yake umeshaona wenyewe ndo unayemiliki kwa uwezo wake wenyewe. Sio kama mnanielewa vizuri. Leo tunavyozungumzia kwa mfano CCM kwamba Mungu ataiangusha. Mungu ataangusha CCM kwa sababu imejipambanua kwamba yenyewe ndo Mungu wa nchi. Yenyewe haisikii kilio cha mtu mwingine anavyolia. Yenyewe haisikii yani haielewi kitu kinachoitwa ubinadamu na utu au haki. Chenyewe hicho kitu haijui. Inachojua yenyewe ukisha kuwa juu ni kumtesa yote aliyoko huku chini, mkanyagie, we mkalie tu, hata lia hamna. Hali bwana, mtu nalia hamna. Hizo bwana ni filimbi, hivyo ni vicheko. Alo huyu mtu analia hamna, huyu anachekesha hali. Sasa ufalme kama huo Mungu aliuangusha. Ufalme kama huo Mungu aliuangusha. Kwa mfalme anayekuwa anasimama akiwa anakuwa kinyume na watu wake, Mungu alimshusha, kwa sababu tunavyosema Mungu ni watu. Mungu ni watu, Mungu ni watu. Hao watu unaowaona ni Mungu, ni matunda ya Mungu, ni zao la Mungu. Wote tunaoona hawa ni mfano wa Mungu. Wanatenda dhambi kwa sababu tu ya mazingira, wanatenda dhambi kwa sababu tu ya vifungo walivyofungwa, wamedumbukia tu kuvuta sigara, kuvuta bangi na nini. Lakini mfalme unavyokuwa unasimama, lazima ujali utu wa watu, haijalishi watu hao wako aina gani, lazima ujali utu wao na binadamu wao. Pia vilio ambavyo wanakuwa wanalia lazima uwasikilize, kwa sababu wewe unasimama kwa niaba ya Mungu. Mungu ndo mfalme, wewe unatawala badala ya Mungu. Ina maana Mungu amekuweka wewe dhamana tu, amekupa dhamana usimamie badala ya Mungu, kwa sababu serikali unayoona hii ya dunia iko serikali ya mbinguni ambayo ile ndo kuu. Kwa sababu unapokuwa unatawala kinyume na utu na binadamu, wewe hautawali kutoka kwa Mungu. Hautawali kutoka kwa Mungu. Ndio maana unasema ufalme huu, mamlaka hizi Mungu ataziangusha. Ngoja tusome katika kitabu cha Danieli sura ya 4. Maana wengi mnakimbilia, oh, mnashindana mamlaka. Amjui hata milokole naye itameokoka. Haijui mamlaka inayotoka kwa Mungu ni ipi. Hauwezi kusema mamlaka inatoka kwa Mungu inayofanya ukatili. Mamlaka inafanya ukatili unasema inatoka kwa Mungu. Tumepiga kelele juzi kati hapa kwa sababu ya ushoga. Tumepiga sana kelele. Mchungaji Alex Wasongea alikamatwa kwa sababu ya kukemea ushoga. Hiyo mamlaka iliyomkamata Alex Wasongea aliyekemea ushoga ni inatoka kwa Mungu? Inatoka kwa Mungu na support ushoga. Inatoka kwa Mungu na support ufisadi, ina support ushetani, ina support uchawi, ina support wizi.
Unaiba pesa ya serikali unasema hii mamlaka imetoka kwa Mungu. Haijatoka kwa Mungu kwa sababu inachokifanya ipo kinyume na ubinadamu na utu. Utu binadamu ndo Mungu mwenyewe. Kama hujui, utu na ubinadamu ndo Mungu mwenyewe, haijalishi wa dini gani. Ndio maana katika Yakobo anasema dini iliyo safi ni ile ambayo inajali yatima, wajane na kuwaona watu katika shida zao na kusimama katika usawa. Hiyo ndo dini inayotoka kwa Mungu. Hiyo dini ndo Mungu anaiona ni dini safi. Huyu ni Muislamu, ni Mkristo anayefanya mema, anajali utu wa watu, anajali watu wengine kuona bora kuliko yeye, anayejali utu wa watu, anayesikia vilio vya watu. Huyo ni mtu safi, huyo ni mtu safi. Huo ndo utakatifu, sio tu dini ya Ukristo, sio ya Uislamu. Anayetenda mema huyo anatoka kwa Mungu. Waraka wa kwanza Yohana anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yote anayetenda dhambi ni wa Ibilisi, haijalishi ni wa dini gani. Wewe ni kafiri unayetenda dhambi wa dini gani? Wewe kwa dini yote unayotokea, wewe ni kafiri, kwa sababu Mungu, asili ya Mungu hatendi dhambi, hatendi mabaya, hapendi mtu aonewe. Tuwe tukasome Danieli. Danieli sura 4 mstari, nitasoma Danieli sura 4 mstari 24. Muwe mnajua, nyie mnasema tunashindana mamlaka, wapumbavu tu hamjui mamlaka inatoka kwa Mungu ni ipi, inatoka kwa shetani ni ipi, mamlaka ya Mungu ni ipi, mamlaka ya shetani ni ipi. Nyie mnajua tu kila mtu akishasimama tu ni kiongozi basi tini mamlaka, tini mamlaka. Ikisema kufilana ni utakatifu, ni faragha, tini mamlaka, tini shetani tu. Nyie hamjui hata Biblia, hamjui hata Biblia. Danieli 4 sura 4 mstari wa 24. Tafsiri yake ni hii: e mfalme, nayo ni amri yake aliye juu iliyomjia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu wa makao yako yatakuwa pamoja na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yote. Unasikia? Huyu ni Daniel anamwambia mfalme Nebukadreza kwamba mfalme, Mungu ameshapima ufalme wako, ameona haufai. Mama Samia, kwa unayofanya kuto kusikia vilio vya watu, watu wanalia, hausikii vilio vyao. Umejifanya we kama huna masikio, huna uchungu, pamoja na wawakilishi wako walioko huku chini hawajali vilio vya watu wengine. Mungu ameshapima ufalme wako kwenye mizani, anaona unaelea, hauna kilo. Mungu ataangusha kwa sababu haujali watu. Mungu ataangusha. Mtatufunga, mtatuua, mtatupiga, lakini ukweli ndo huo. Nebukadreza anaambiwa, ndugu, ufalme wako umepimwa mbele za Mungu, umeonekana haufai. Sasa hapa Danieli anamwambia mtumishi wa Mungu kwamba tafsiri ya ndoto tuliyoota ni kwamba Mungu anataka kuondoa kwenye ufalme. Mungu atakuondoa kwenye ufalme. Na kisha kuondoa mpaka utageuzwa, utakuwa unaishi polini, utakula na wanyama, utakuwa unakula kama ng'ombe, utakuwa maisha yako polini. Utakuwa unakula kama wanyama, kama ng'ombe anavyokula, utakuwa hivyo. Kwa nini? Kutoka kwenye kiti cha mfalme, kutoka ikulu, unaenda kuishi polini na wanyama. Chakula chako wewe ni nyasi kama mang'ombe anavyoishi. Nyakati saba mpaka zitakavyopita. Hii yote anasema pale mbele kwamba mpaka utakapojua yeye aliye juu ndo anayetawala. Maana yake Mungu anachotaka mfalme yote, kiongozi yote unaotawala, kuanzia rais, mawaziri, wabunge, spika bunge, viongozi wote walioko huku chini, wote muwe mnajali utu, mkasimamie kama Mungu anavyosimamia watu. Mjifunze kutenda haki, kutenda wema, kusimamia haki, kutenda wema. Lakini nyie mmejipambanua, nyie ndio miungu. Ndio maana hata watu wa Mungu akiwakosoa mnaona kama hivi mtu bwana vinatuchukia. Hamna watu wachukii. Tunawaambia Mungu atapima, ameshapima. Ufalme wenu haufai, uongozi wenu haufai, haufai kusimamia watu. Mungu ataenda kuangusha na mtaanguka, kwa sababu kwenye Biblia kuna wafalme waliojipambanua, wao ndo topu, hawasikilizi watu wa Mungu, hawasikii maonyo yoyote. Mungu aliwaangusha. Sasa wewe ni nani? Mungu asijibu maombi yetu. We nani Mungu asiwaangushe? We nani? Sisi tunaomba, tunaamini ufalme Mungu ataenda kuangusha. Ufalme Mungu ataenda kuangusha. Tunapoambia hivi, mgeuke, mwache njia mbaya mnaofanya, mtubu na kugeuka, kuanza kujali ubinadamu na utu na kujua haya tuliokuwa tunafanya ni makosa. Lakini mnapoleana mifisadi, mnaleana, mnafunga watu wanaohubiri Injili, mnawafunga, mnapeleka gerezani, mnafunga watu wanaohubiri Injili, watu wanaosimamia haki ndio wanaishi kwa shida. Hiyo ni dhahiri kwamba nyie mnatawala kwa msaada wa mashetani, na mashetani ndio mnaotimiza kazi zao. Waliowaajiri ni mashetani, na kazi mnaofanya nie ni kutimiza maagizo ya shetani. Lakini kama mngekuwa mnatimiza maagizo ya Mungu ya ubinadamu na utu, msingekuwa mnaonea watu wanaofungwa. Ndio maana naambia ufalme huu Mungu atauangusha. Hadi mlipofika mmemchokonoa Mungu, mmechokonoa jicho la Mungu, mmegusa mboni ya jicho la Mungu. Lazima mpotee, lazima mpoteane.
Lazima mpoteane. Mimi naambia mnaanza kufunga watu wanaoabudu afu mnajiita ufalme umetoka kwa Mungu. Hamna. Wa kishetani, huu utapingwa wazi wazi. Huu utapingwa wazi wazi. Kwa nini? Kwa sababu mnatawala kwa msaada wa shetani, mnatekeleza maagizo ya shetani ambaye ndo baba yenu. Ukatili, ubaya, ufisadi, wizi, uonezi, ulo mbaya, uchuki. Hiyo ni mbegu ya shetani. Sasa Mungu lazima angushe, na hiyo mamlaka sisi tunayo ya kuangusha ufalme wote. Ndio maana tunaomba ufalme huu uangushwe, kwa sababu umeshajipambanua wenyewe ni Mungu, na hata ukikosoa hautaki kukosolewa. Wenyewe unajiona ndo Mungu, huwezi kuanza kutupangia si kuabudu. We nani? We nani tupangie kuabudu? We sio Mungu, huwezi kutupangia kuabudu. We nani umpangie mtu aabudu vipi? Mungu wake aabudu vipi? Unampangia mtu kuabudu? Huwezi kutupangia. We nani? We kama nani tupangie kuabudu? Mungu atawaangusha. Iwe tutakuwa tumeshakufa, iwe tutakuwa tuko gerezani, kipindi ambacho Mungu ataangusha ufalme huu, iwe tumeshazikwa, iwe tuko magerezani, lakini haya maneno na hizi clip tunazoziongea zitabaki kumbukumbu kwamba hawa watu waliongea kwamba huu ufalme Mungu ataenda kuangusha, hautadumu milele, hautadumu milele, kwa sababu mmeshapimwa kwenye mzani, mnaelea. Mmepimwa kwenye mzani, mnaelea, hamna kilo zozote kwenye kujali watu na kipimo cha utu na ubinadamu, kipimo cha Mungu cha utu na ubinadamu. Mmeshaonekana nyie mnachokitekeleza ni maagizo ya shetani ambaye ni baba yenu. Sasa Mungu atawaangusha. Atatumia nani kuangusha? Sisi tutakayeomba, Mungu atainua mtu atakayewaangusha. Ila simama ambaye atakuwa anasikiliza na kujua kwamba yupo Mungu, ataheshimu watu wa Mungu, ataheshimu watu wanaoabudu, ataheshimu watu wote na kuona binadamu wote wanatakiwa kujaliwa, kwa sababu wote ni mfano wa Mungu, tumetoka kwa Mungu. Mimi niseme iwe utakufa, iwe utakuwa tumekufa, iwe utakuwa tuko hai, iwe utakuwa gerezani au tumeshazikwa, iwe miaka mingi itapita, lakini jueni tu huu ufalme Mungu ameshapima kwenye mzani, unaelea. Hatimaye anguko lake li karibu, anguko lake li karibu. Ufalme huu, utawala huu, anguko lake li karibu. Tuchukieni, tufungeni, tupigeni, tuweni, tuoneni si ni maadui, lakini anayekuambia ukweli huyo ndo rafiki wa kweli. Anayekuambia mabaya unayofanya, anayekukosoa, huyo ndo rafiki wa kweli. Kuliko anayekupamba pamba tu, anakupamba pamba tunaharibu, anakupamba tumefanya vizuri. Hapana, anguko lenu li karibu, kwa sababu ya yale mnayofanya yamevuka nje ya utu na ubinadamu, ambao Mungu alivyoona watu wamevuka kwenye ubinadamu na utu wa watu wengine, alishusha kipigo na maanguko yao. Anguko lenu limefika, anguko lenu limefika, liko njiani. Mungu ataangusha ufalme huu na tutasimama milele. Utawala huu hautasimama milele. Neema Kristo iwe pamoja nanyi wote mnaoendelea kutufuatilia katika channel hizi, katika channel hii na katika yote ambayo tunaongea. Mungu akupe neema sana kuyasikia, kuyaelewa na kugeuka. Amen.